Njema, ni siku yenye furaha, ni siku yenye shangwe. Wanawake, amina. Siku yetu ya leo, neno letu kuu ni kumtafuta Bwana. Hitaji letu kuu wanawake mwaka huu ni kumtafuta Bwana, na yeye anapatikana. Amina. Tumekuwa na kipindi kizuri ambacho tumemwimbia Bwana na naamini kila mtu amejisikia vizuri. Wakati huu tumshauri na si mwingine ni Susan Bukuku, atafika hapa mbele ili aweze kuomba kwa ajili ya sadaka, lakini pia atukaribishie mtumishi wa Mungu atakayetuhudumia leo. Karibu mama.
Amen. Mungu akubariki sana sana. Ni wakati mzuri, kaa vizuri. Kaa vizuri ili uweze kusikiza neno la Mungu. Ule na kunywa nyumbani mwa Bwana. Bwana ametuandalia mtumishi mahiri ambaye amekuwa akimuomba Mungu kwamba Mungu atasema na wewe. Tumeombea sikukuu, yeye mwenyewe amejiandaa, yuko vizuri na mimi namfahamu ni mwalimu mzuri. Akisimama hapa na kuahidi kabisa leo hutatoka kama ulivyoingia, maana Mungu amekuwa akimtumia kwa viwango sana. Si mwingine, ni heshima yangu kumkaribisha mke wa mzee wa kanisa, Mama Saro. Mama Saro, piga makofi kwa Yesu. Mwanamke huyu mtumishi anapokuja kwenye madhabahu hii, Mungu akubariki mama, tumekuombea, Bwana akutumie kwa viwango vya juu. Amen.
Bwana asifiwe. Naomba nimshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, ni asubuhi ya baraka katika kanisa hili la Amani na katika kanisa la TAG Tanzania nzima, kwamba wanawake tunaadhimisha siku yetu, maana umetupa nafasi ya kukutumikia katika kanisa. Nasi tunakushukuru sana Mungu, sio kwa ajili ya mambo mazuri sana tulio nayo, ila neema yako Bwana yatutosha. Neema yako Mungu ndiyo inayotupa kibali hiki cha kutumika mbele zako. Tusaidie Bwana tukutumikie, sio kwa kiburi wala kwa kujiinua, lakini kwa kunyenyekea sana, tukitambua kwamba hatukustahili, lakini Bwana wewe umetustahilisha. Baba, asubuhi ya leo sema na kanisa. Uko ujumbe ambao Roho Mtakatifu nataka kanisa lako lisikie, nataka kanisa lako lipokee asubuhi ya leo. Nami nakuomba sana Bwana, nitumie kama chombo chako. Sema na baba, sema na mama, sema na vijana, sema na watoto, sema na kila nafsi iliyoko mahali hapa. Neno hili likawe kumbukumbu kwenye maisha ya kila mmoja, kwamba siku ya wanawake nilipokea ujumbe huu, Mungu nisaidie kuutendea kazi. Baba, neno hili likatende, maana unasema neno lako halitarudi bure. Asubuhi ya leo ujumbe huu hautarudi bure, utafanya jambo kwa mtu fulani. Baba, asante kwa sababu utasema nasi. Ni katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Niombe kibali, napenda sana nikihubiri nitumie ile meza pale. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ujumbe wetu wa asubuhi ya leo, kama neno kuu ambalo linatuongoza kwenye sikukuu ya wanawake linavyosema, mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nami somo la leo nimelipa kichwa hicho hicho kinachosema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Naomba tusome neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Nabii Amos. Nabii Amos sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Kama unaandika, kichwa cha habari kinasema mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Nabii Amos sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Naomba kanisa tusome pamoja maneno haya mazito sana. 1, 2, 3. Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Naomba tusome tena.
Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Naomba tusome tena na ule mstari wa 6, huo nitausoma mwenyewe. Anasema hivi: mtafuteni Bwana nanyi mtaishi, asije akawaka kama moto katika nyumba ya Yusufu, nao ukateketeza, asiwepo mtu awezaye kuuzima katika Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Mtafuteni Bwana nanyi mtaishi. Ujumbe wa asubuhi ya leo unatoa wito. Unatoa wito. Bwana anatoa kama tangazo kwamba sikieni enyi wanadamu ambao nimewaumba kwa mfano wangu. Hakuna uzima mahali pengine popote nje ya kumtafuta Bwana. Hatutapata uzima mahali pengine tusipomtafuta Bwana. Kwa nini kumtafuta Bwana? Ili tuishi. Nje ya Yesu Kristo hakuna uzima. Uzima wa kweli uko kwa Yesu peke yake. Bwana Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Uzima uko ndani ya Yesu. Uzima unamaanisha mambo mengi. Kuna uzima kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye watoto wako, kwenye taifa lako, kwenye ukoo wako, kwenye jamii yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako. Hayo mambo yote ambayo watu wa Mungu yanatuzunguka, tunamhitaji Bwana kwa sababu bila yeye hakuna kitu kinachoweza kikafanikiwa. Uzima wa kweli uko kwa Bwana. Yeye Bwana ndiye utoshelevu wetu. Ndiyo maana Bwana anatoa mwaliko asubuhi ya leo, anasema nitafuteni mimi. Nitafuteni mimi. Bwana asifiwe. Yaani bila kupindisha pindisha au kusema kwa namna nyingine yoyote, Mungu amesema moja kwa moja, nitafuteni mimi. Anasema wewe usipomwamini Mungu, yeye anabaki wa kuaminiwa. Ndio maana ana ujasiri wa kusema nitafuteni mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye pekee ndiye chanzo cha uzima wetu. Mungu pekee yake ndiyo chanzo cha uzima wetu. Uzima wetu hauko kwenye mambo tulio nayo. Uzima wetu hauko kwenye mali, hauko kwenye elimu, hauko kwenye madawa ulio nayo, hauko kwenye ujanja ulio nao, lakini uzima wetu uko mikononi mwa Mungu. Kama nafikiri na kudanganya, kaangalie mpaka waganga kienyeji wenyewe wanakufa, mpaka madaktari bingwa wenyewe wanakufa. Mungu akiondoa uzima huo kwako, haupo tena. Lakini neno la asubuhi ya leo, nataka nizungumze habari ya uzima wa kimwili na wa kiroho pia. Ndio maana nimesema mambo yako unayoyafanya na yenyewe yana uhai. Uzima ukiondoka hayawezi kufanikiwa. Uzima ukiondoka hamna kitu chochote ambacho kinaweza kikaendelea. Kwa sababu kuna watu wajanja, wajanja sana katika kufanya mambo yao, lakini anafika mara anasema da, mambo yangu Bwana hayaendi. Uzima umeondoka, haupo. Bwana asifiwe. Wito wa Bwana asubuhi ya leo, kanisa tumtafute Bwana. Vina kilio mbele za Mungu. Dhambi ni mbaya. Dhambi inaathiri hata viumbe vingine, kwa sababu hukumu ya Mungu inapokuja hata viumbe vya asili vinaathirika. Ndiyo maana neno la Mungu linasema hata viumbe vingine vyote vinasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa nini? Na vyenyewe havina raha. Wakati uwepo wa Mungu haupo duniani, hata viumbe vingine ambavyo sio wanadamu havina raha, vinaathirika. Na dhambi inapozidi, viko vilio pia vya viumbe vingine mbele za Mungu. Lakini Mungu anatoa huu mwaliko kwa sababu hukumu ya Mungu imewadia. Nisiseme kwamba imekaribia, lakini hukumu ya Mungu imewadia. Watu wa Mungu, kufumba na kufumbua, kanisa linaondoka. Dalili zote ambazo zilinenwa zimekwisha kutimia na nyingine zinaendelea kutimia. Na muda wa Yesu kuja kulichukua kanisa umekaribia mno.
Ndio maana neno la Mungu linatujia asubuhi ya leo linasema mtafuteni Bwana ili mpate kuishi. Uzima wetu wa ulimwengu ujao unategemea kiasi gani tumemtafuta Bwana. Kwa sababu usipomtafuta Bwana hutajua nyakati za kujiliwa kwako. Hutajua mapenzi ya Mungu. Mawazo ya Mungu yako juu kuliko mawazo yetu, na njia za Mungu ziko juu kuliko njia zetu. Lazima tumtafute Bwana, tuhakiki ni nini impendezayo Mungu. Bila kumtafuta Bwana hutajua njia za Mungu ziko juu yetu. Mawazo ya Mungu yako juu kuliko mawazo yetu. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mbele za Mungu ni chukizo. Sasa kuna mambo unaendelea nayo wewe unafikiri yako sawa sawa. Mimi nakwambia ukianza kumtafuta Bwana utajikuta hayo mambo yako mengi unayoyafanya unaachana nayo. Kwa sababu Mungu atajidhihirisha, atakuonyesha ni nini yaliyo mapenzi yake. Wakati mwingine utaacha mambo ya msingi makubwa mazuri, utaacha kwa sababu Bwana amekwambia uache, kwa sababu ukiendelea nayo huendi mbinguni. Na kwa sababu utamuona Mungu amesema na wewe, utakubali kupata hasara ya mambo haya yaliyopo kwenye ulimwengu wakati wa sasa ili upate uzima wa milele. Na utakapoyaacha, mtu wa Mungu, nikwambie, hutapungukiwa, hutakuwa masikini, hutakufa, badala yake utakuwa na amani ya roho. Utamtumikia Mungu. Bila hayo mambo utakuwa na amani, utamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ninao ushuhuda wa ofisini tunakofanya kazi. Wakati mwingine inabidi mambo fulani tusishirikishwe kabisa kabisa. Yaani kuna kazi kwenye ile barua yangu niliyoteuliwa nayo kufanya kazi, yapo pale, hii inaonyesha ni kazi yako ya kufanya, lakini ushirikishwi. Na mimi huwa napata amani sana kwa sababu napona na mengi. Sasa wanasema tukimshirikisha huyu mlokole tu hakuna kitu kitaenda, hata kubali. Dawa yake ni kujinyamazia tu, si tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo yale tunayaachaga, tunayaacha yanapita hivi, lakini moyoni nina amani. Mimi nikija hapa na mwabudu Mungu kwa amani, yale mambo yamepita hivi, lakini wala sipungukiwi. Bwana asifiwe. Mtafute Bwana. Utakapoanza kumtafuta Bwana kwa moyo wako wote, Mungu atakuonyesha mambo makubwa, magumu usiyoyajua. Mambo mengi utayaona, utashangaa mtu wa Mungu kwamba kuna mambo nakimbizana nayo, lakini ndani yake iko mauti. Kuna mambo unahangaika nayo, lakini ndani yake hakuna uzima wa Mungu funulia. Mungu atakuonyesha siri zake, atakuonyesha ambayo ukiwa usimame nayo, utembee nayo kama kanisa, na hutapungukiwa. Badala yake utapata kwa sababu kwa ajili ya kwenda mbinguni. Asema hiki hamtendei haki. Kitabu cha Mithali anasema, ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watani. Ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Watu wa Mungu, Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu wetu anatupenda kupita unavyoweza ukajua. Anatualika, anasema tumtafute, na anasema utakapomtafuta kwa bidii ataonekana kwako. Sio kutafuta tu, hebu tafuta kwa bidii. Bwana asifiwe. Weka bidii yako pale. Yaani weka bidii mpaka wewe mwenyewe ulizike kwenye moyo wako useme hapa kweli. Sio kujisifu kwa watu wengine, a. Yaani wewe mwenyewe useme hapa Bwana kwa kweli. Yaani Bwana usiponionekania hapa kweli nimekutafuta. Mtafute Bwana kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kunyenyekea, kwa kujilinda na dhambi, kwa kutafuta mapenzi ya Mungu kwenye kila jambo unaotaka kulifanya. Mungu ataonekana kwako. Mungu ataonekana kwako. Hukumu ya Mungu iko karibu. Hukumu ya Mungu imewadia, watu wa Mungu. Kanisa linataka kuondoka. Wakati mwingine nimeongea na watoto wangu pale nyumbani, lakini nikatafakari, tukatafakari pamoja. Nikasema kwa kweli naipenda familia yangu. Familia yangu naipenda. Lakini nikarudi nikasema siku moja inatokea ndio Bwana Yesu amekuja. Kweli kiroho changu nimekiweka vizuri, nimenyakuliwa.
Na baba kiroho chake amekiweka vizuri, amenyakuliwa. Watoto wako wapi? Ni kweli tutafurahi sana kwenda, lakini inawezekana kwenda kwetu tukabaki na huzuni, maana umeacha watoto nyumbani. Wakati huo jamani, sio wakati wa mchezo. Mimi nikitafakari naogopa, kwa sababu neno la Mungu linasema mpinga Kristo yupo, anafanya kazi wakati tulio nao, anaendelea kufanya kazi, lakini anaminywa minywa, anabanwa banwa, hana uhuru wa kufanya kazi kwa sababu yuko azuiaye ambaye ni nani? Kanisa. Kanisa linamzuia mpinga Kristo asiweze kufanya kazi zake kwa 100%. Lakini wakati huo ambao kanisa litakuwa limeondoka, watu wa Mungu, wakati huo nashindwa kuusemea. Sijui ni usemee kwa lugha gani, mtu wa Mungu ambaye unachezea wokovu leo uelewe. Wakati huo mimi nikiupigia picha naogopa. Kweli nimeondoka, lakini watoto wako wamebaki ambapo wanapishana na mapepo yanatembea kwa uhuru. Maana wakati huo kanisa limeondoka, shetani yuko 100% anatawala, anatembea popote, anatembea popote, mapepo, majini, mateso kwa watu wa Mungu wanateseka, waliobaki wanahangaishwa. Umeacha watoto wako labda wanasoma, wanarudi nyumbani wanakuta wazazi hawapo, hawajui ada watatoa wapi tena. Mimi nikitafakari wakati huo naogopa. Ndio maana naona kanisa tuamke, tumtafute Bwana hata kwa ajili ya watoto wetu. Mtafute Bwana kwa ajili ya mtu wako wa karibu sana, mume wako, mke wako. Jamani, ndoa zetu ziko salama? Tuseme kanisa, ndoa ziko salama? Je, hata hilo tu haikupasi kumtafuta Mungu? Mimi nimejifunza kwenye ndoa. Wakati huu shetani ameelekeza vita kwenye ndoa. Ameelekeza vita kwenye ndoa. Na mimi sisemi kwa kuimagine, hapana. Na mimi niko kwenye ndoa, najua mume wangu yule pale anajua. Wakati mwingine kuna mambo, jambo dogo, lakini linakuzwa, linakuwa kubwa, mpaka unaona kama vile huna sababu ya kumsamehe mwenzio. Vita ikianza kwenye ndoa, ikiipiga ndoa, mume na mke wakifarakana, watoto wameathirika kisaikolojia, amani haipo, hata kanisa linaanzia nyumbani. Jamani, tuamke. Mwambie mwenzio amka. Tuamke jamani, tumtafute Bwana. Nawaambia ukweli, vita imeelekezwa huko. Vita imeelekezwa huko kwa sababu ndoa ikianza kufa kule, na watoto wameshaharibika, na kanisa linaathirika. Na shetani anataka kanisa liharibike. Tumtafute Bwana. Tumtafute Bwana. Lakini usiridhike watoto wako wanapopotea. Vijana wetu wanapopita kwenye njia ambazo sio sawa, usiridhike. Nakwambia ile siku kanisa litaondoka, kweli tutafurahi, tutakaoshinda, tutakao kwenda pamoja na Bwana. Lakini utakapotazama uliowaacha nyuma, huenda tukabaki na huzuni. Tutaenda, ndio wengine watakuwa wanashangilia, mume wangu, watoto wangu, vijana wangu, lakini wewe unatazama unajiona uko peke yako. Unasema wale niliowapenda kwenye maisha yangu wako wapi? Umewaacha bila tumaini, umewaacha nyuma kwenye ulimwengu ambao sasa umefunikwa na giza kuu. Sasa hivi kanisa lipo, nuru ipo, lakini wakati huo giza litakuwa limetanda kila mahali. Hakuna tumaini, watu wanakata tamaa, mioyo ya wafalme ikivunjika, watu wakikata tamaa, wengine wakimtukana Mungu, giza kuu litakuwa limetanda. Mahali ambapo kanisa lipo kuna nuru. Kanisa likiondoka nuru itakuwa haipo. Na kwa sababu nuru itakuwa haipo, duniani hapatakuwa mahali salama tena. Duniani patakuwa mahali pakutisha, pakutisha mno. Ukiwatazama ulioacha huko, wewe mwenyewe utasikitika, utanyong'onyea, hutakuwa na furaha ile ambayo watu wengine watakuwa nayo. Kanisa, tuna sababu za kutosha kuamka na kutafuta uso wa Bwana. Tuamke watu wa Mungu. Mungu akupe macho ya rohoni.
Angalia, angalia, fungua macho yako, angalia, usijifanye huoni. Usijifanye kama vile huoni, hapana. Amka kanisa, angalia, na utakapoona mtafute Bwana. Mtafute Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Mtafute Bwana kwa ajili ya wazazi wako. Mtafute Bwana kwa ajili ya watoto wako. Mtafute Bwana kwa ajili ya mume au mke wako. Mtafute Bwana kwa ajili ya kanisa. Mtafute Bwana kwa ajili ya ukoo wako. Ukoo wako najua unaupenda, lakini nikisimama kule ile siku ya mwisho, sisi kina Msegea, niko Msegea peke yangu tu. Bado kweli nitakuwa na furaha, lakini haitimii vizuri. Natamani niuone ukoo wangu uko kule mbele za Mungu. Inuka kanisa, mtafute Bwana.